Majina naitwa Peter, ukipenda unaweza ukaita Engineer Peter. Natokea katika kampuni ya Dani Interior Designer. Tupo katika site namba 3 hii hapa. Tupo katika hili ni duka kama mnavyoona, duka la nguo.
Yes.
Tumefikia katika tamati kama mnavyoona, shelf nini zimeshatimia kama mnavyoweza kuona, bado ndo tunaendelea na finishing za mwisho hapa. Yeah.
Yes, bana, naomba nikuulize kwamba huu mradi umetumia muda gani mpaka sasa hivi kukamilika, mpaka sasa hivi mmefikia tamati?
Mradi huu kama mwezi mmoja fulani. Yeah, na bado mwezi haujakamilika.
Mwezi mmoja.
Yeah, lakini kama wiki 3 hivi na hii ndio wiki ya 4, lakini bado hatujaimaliza.
Yes, basi ningependa unichambulie kitu kimoja kimoja namna kilivyofanyika, maana watazamaji au mtazamaji haelewi, anaona tu vitu vimekamilika tu, vitu vimekuwa surprised, vimekuwa vizuri, haelewi kwamba hizi taa zimewekwaje, haelewi chochote, haelewi habari design imefanya, yeye anaweza kujua tu ni bimu hii imewekwa. So ni kwa kama engineer Peter, so ningependa unitafsirie, je, uko tayari?
Na hapana hapo sasa kwa ambao unaweza kumuelezea ambao ni labda wana idea ya ufundi au wamewahi kufanya labda wamewahi kutoa, walikuwa na kazi zao, wamewahi kufanyiwa, wanaweza wakaelewa. Kama hapo juu unavyoona, unaona ni kama beam, lakini kwa sasa hivi kwa kipindi hichi hapa huwezi kupiga mabeam, hizo ni vitu vya kizamani sana.
Tulia.
Kwa sasa hivi mambo ya kisasa na ya ambayo yanakuwa ni yani ya kujisapia kama umeona hizi, sio beam za sijui kokoto zege, hapana, hii gypsum. Hapo kumetumiwa mbao tu C plus 2x2 zikapigwa ikafunikwa hiyo bodi, gypsum board, ukaja ukatengenezwa na wakaja tuka skim. Baada ya kuskim ndo tukafunga taa hizi za reli kwamba hizi taa zinatembea, unaiseti unavyotaka, ukitaka igeuke hivi, ukitaka igeuke hivi, umeona. Na hizi unazoona ni shelf, hizi ni chuma tu, chuma zimechomewa, tukafunga bodi, zimepigwa rangi, tumezikatia na reli hizo za katikati kwa ajili ya kufunga enga za nguo. Na hapa sasa hivi tunamalizia sehemu ya chini, hizi plate za chini ambazo unaweza ukapanga viatu. Na ile pale ni sehemu ya kioo kama mnavyoona watazamaji. Hapa ni mteja wetu akishanunua, amenunua hapo, amekuja kujaribisha hapa, tunaweka kioo na tunazungushia taa za mikanda huko. Anaweza akaja hapa ameshanunua nguo yake kuja kujaribisha. Sio kama maduka yale ambayo unaweka pazia, pazia linaweza likaanguka au mtu akalifungua bahati mbaya ukakuta unabadilisha. Lakini kwa sasa hivi tumeendelea kidogo, tunakutengenezea chumba kabisa ambacho unaweza ukaingia ukabadilisha bila wasiwasi, na tunakuwekea komeo kwa ndani ukajaribisha mwenyewe vizuri bila shaka. Chumba kama hivi hapo upo ndani, umeona? Nifungulie sasa.
Yes.
Hapo umemaliza kujaribisha nguo yako, umeona iko fit, unanunua kama unavyoona. Duka ni simple like that na hakuna yale mambo ya kufunga funga mashelfu, kutoboa toboa sana ukuta, kuchafua chafua, hapana. Sijui mashelfu mambao mbao, chuma bodi, vitu vinatoka smart kama mnavyoona. Yaani bado hapajaisha, lakini ukiangalia ndugu mtazamaji, unaona panapovutia kama mnavyoweza kuona.
Yes, niseme asante sana kwa muda wako bana Engineer Peter.
Ya, hamna tatizo.
Poa poa.